Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawapeni pole sana kwa hili lililotokea, na amenituma nije niwape faraja kwamba serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na nyinyi, na nawapa hongera sana wakina mama, kwa sababu wakina mama nimeambiwa ndio walipata madhara makubwa ya vibanda vyao. Na anasema anajua mnapambana kuhakikisha kwamba mnalisha familia zenu. Kwa hiyo anawapeni pole sana, anasema mko pamoja na yeye. Lakini la pili ni swala la haya mabanda ambayo yameungua. Taarifa niliyopata yalikuwa chini ya ni eneo la TPA, na kwa sababu limetokea ghafla na mkoa mmejipanga na maelekezo ambayo TPA walikuwa wamewapa maelekezo kwamba mjenge vibanda vya muda. Sasa haiwezekani kwamba sasa limetokea tuseme sasa hamtakiwi kuwa pale, kwa sababu najua kuna baadhi vimebaki. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ya mkoa ni kwamba jengeni tena vibanda vyenu vya muda wakati mnasubiri soko lenu. Kwa hiyo fanyeni usafi eneo husika, msafishe, alafu mjenge mabanda yenu vizuri, mkitegemea, kwa sababu soko letu kubwa linajengwa, likikamilika nyinyi ndio watu wa kwanza kupewa yale masoko. Lakini la tatu, linapotokea changamoto namna hii huwa ni fursa, kuna kitu cha kujifunza. Kwa nini limetokea? Limetokea kwa sababu moja, uzembe. Uzembe wa mtu mmoja unaweza kuleta athari kwa Watanzania. Tena tunamshukuru Mungu kwamba hatukupata mwanadamu aliyeungua au mtu kufa au kupata majeraha makubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, uzembe wa mtu mmoja unaweza kutuletea tatizo. Kwa hiyo niwaombe sana wale wanaotumia majiko kupikia, kabla hujaondoka kwenye banda lako hakikisha unazima moto. Nimeambia polisi wafanye uchunguzi, na yule ambaye ataonekana ni mzembe amesababisha haya tutampeleka mahakamani. Ndio maana serikali ipo kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa. Wewe unakuwaje unapika maharage yako, unasema haya maharage nainjika maharage, moto unawaka mpaka asubuhi upate maharage yameiva. Hapo katikati huwezi kujua kitu gani kinatokea. Kwa hiyo kuna uzembe unatokea, ni lazima uzembe wa namna hiyo tuone namna gani ya watu kuwajibika kwa uzembe wao. Kwa hiyo ndugu zetu wa fire, chukueni responsibility ya kuchunguza huyo alikuwa anainjika maharage. Kwa uzembe aliofanya tumpeleke mahakamani ili mahakama ichukue sheria zake, manake sheria zipo kwa ajili ya kusimamia watu. Sawa sawa, ndugu zangu, Mmenielewa vizuri?
Ndio.